Jambo mwanafunzi, hali vipi pale nyumbani? Natumai unazidi kujikinga na kwamba hujasahau vitabu. Kabla sijaendelea, ningependa kukusihi kwamba jaribu kufuatilia vipindi vyangu kupitia mtandaoni wa YouTube na vitakufaa zaidi. Vipindi hivi vimewekwa kwa njia iliyo sahili zaidi ambayo itakuwezesha kuelewa yale mambo ambayo pengine yalikupiga chenga au yalikutatiza ulipokuwa katika yale mazingira ya shule. Ni kazi ambayo imetafitiwa na imewasilishwa kwa njia nyepesi zaidi ambayo bila shaka itakufaa wewe mwanafunzi wa kiwango chochote kile kuelewa baadhi ya mambo ambayo unafaa kuelewa kama mwanafunzi wa kidato chochote kile au kama mwanafunzi ambaye anajiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa. Ningependa kukusihi kwamba tafadhali unaweza ukabonyeza kile kidude pale chini cha kujisajilisha ili nitakapochopeka kazi yote ile pale utakuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea ile taarifa kwamba kuna kazi ambayo nimeirusha pale. Leo nataka kushughulikia mada ya konsonanti za Kiswahili. Kama ilivyokuwa pale awali tulishughulikia mada ya irabu vilivyo, na natumai hatuna mwanafunzi yote ambaye ana changamoto pale. Na leo nataka kushughulikia mada hii ya konsonanti kwa njia ambayo ni rahisi pia zaidi itakayokuwezesha wewe kukumbuka mambo na pengine kuishika mada hii na kuielewa zaidi katika pengine matumizi au katika mitihani ambayo utapatana nayo katika siku za baadaye. Kwanza nitatanguliza kwa kusema kwamba mada hii ni muhimu sana na inatahiniwa katika viwango vyovyote vile na imekuwa katika mitihani ya kitaifa kuanzia miaka ya jadi, na kwa sababu hiyo tutarajie kwamba mada hii bado itazidi kutahiniwa. Kwanza tutaanza kwa kueleza maana ya konsonanti. Konsonanti ni zile sauti za Kiswahili ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa au kubanwa na ala mbalimbali za kutamkia. Kuna takriban konsonanti 25 katika lugha ya Kiswahili kama unavyoziona pale nyuma. Ni konsonanti nyingi tu, kwa hivyo ni mada ambayo itashughulikiwa kwa vipindi kadha tu wa kadha, ili kuwezesha wewe kuweza kuelewa pengine kuchambua konsonanti hizi. Na tujue kwamba la msingi zaidi ni kutambua sifa za konsonanti katika lugha ya Kiswahili. Nitaangalia pengine ili kile ambacho kitatufaa zaidi katika kuchambua sifa za konsonanti katika lugha ya Kiswahili ni kuangalia vigezo ambavyo vitatusaidia katika uainishaji wa hizi konsonanti za Kiswahili. Kuna vigezo vitatu ambavyo tunatumia katika kuainisha konsonanti za lugha ya Kiswahili. Na vigezo hivi ni kama mahali ambapo hewa inazuiliwa, hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti, au wengine wanasema mrindimo wa nyuzi za sauti, wengine wanasema uguna na usiguna, yote ni mamoja tu. Nimesema kwamba kwanza kuna mahali ambapo hewa inazuiliwa konsonanti fulani inapotamkwa, hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti, alafu kigezo cha tatu ni jinsi au namna ambavyo hewa inazuiliwa. Kwa kujikumbusha tu tutasema kwamba kuna hivyo vigezo vitatu, na tukumbuke kwamba vigezo hivi vinatahiniwa kwenye mitihani kwenye viwango mbalimbali. Utaulizwa, taja vigezo vyote vitatu vinavyotumika kuzipa konsonanti sifa mbalimbali. Jua kwamba ni hivyo vitatu ambavyo viko hapo nyuma ambavyo tayari tumeshavitaja. Katika kipindi hiki ningependa kushughulikia kigezo cha kwanza, na kigezo hiki cha kwanza ni kigezo cha mahali hewa inapozuiliwa au mahali ambapo hewa inazuiliwa. Tulishughulikia ala za kutamkia katika kipindi cha kabla pale, kipindi kilichotangulia. Tukaangalia kwamba kulikuwa na aina mbili za ala za kutamkia, zikawa ni ala tuli na ala sogezi. Kumbuka kwamba sababu yangu ya kutanguliza na kipengele hicho cha ala za kutamkia, nilijua kwamba utahitajika zaidi pengine kutumia maarifa yale ya zile ala za kutamkia ili kushughulikia kipengele hiki cha konsonanti za Kiswahili, haswa sifa inayotokana na mahali ambapo hewa inazuiliwa. Kuna ala mbalimbali ambazo zinaathiri hewa inayotoka mapafuni ili kutamka hizi konsonanti za Kiswahili. Kama nilivyokutajia, konsonanti hizi ni nyingi zaidi na takriban kila ala itakuwa inahusika kwa njia moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja.
Kwanza tutaanza kwa kuangalia midomo. Tutaangalia ni konsonanti gani zinazotamkiwa midomoni. Nikakwambia vizuri kwamba midomo ni hii. Huu ni mdomo wa chini na huu ni mdomo wa juu. Kuna wale ambao wanadhani kwamba mdomo ni kinywa. La hasha, midomo, kuna huu mdomo na kuna huu mdomo wa juu. Na tutaangalia ni sauti gani kati ya zile konsonanti ambazo ziko pale ambazo zinapotamkwa ni midomo tu inayohusika, midomo peke yake. Utapata kwamba kuna konsonanti kama vile ma, ma, ma. Kuna konsonanti kama vile pa. Kuna konsonanti kama vile ba. Kuna konsonanti kama vile wa. Unaona konsonanti hizi tunapozitamka midomo ndiyo inayohusika. Sasa tutasema kwamba hizo ni konsonanti za midomo. Alafu tutaangalia konsonanti za meno. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasema kwamba ni meno na ulimi. Kumbuka kwamba ulimi ni kiungo ambacho usikitaje hata tu pale popote pale. Sema tu konsonanti za meno. Konsonanti za meno ni mbili, na konsonanti hizi ni pamoja na tha pamoja na nini? Na dha. Tha pamoja na dha. Wale ambao wana upungufu, wale vibogoyo, wana shida kubwa sana katika kutamka sauti hizi. Kwa sababu gani? Hawana meno ya juu na itakuwa vigumu sana kutamka konsonanti hizi mbili za meno, tha na dha. Alafu kuna konsonanti za midomo na meno. Midomo pamoja na meno. Konsonanti hizi ni pamoja na fa, fa. Ukiona unaona meno ya juu yanaguzana na mdomo wa chini, unatamka fa, alafu sauti nyingine itakuwa va, fa, va, fa na va. Alafu kuna konsonanti za masine au konsonanti za ufizi. Ufizi ni sawa na masine. Konsonanti hizi ni nyingi tu, unaweza ukapata konsonanti kama vile ta, konsonanti kama vile na, konsonanti kama vile sa, konsonanti kama za, konsonanti kama la na ra. Hizo konsonanti ziko pale nyuma, utazifuatilia. Hizo konsonanti tunapotamka, unaona bila shaka zinatamkiwa ufizini. Licha ya kwamba unaona ulimi ukigusa ufizi na kutamka hizi sauti, hatutaji ulimi pale. Tunasema tu kwamba hizi ni konsonanti za ufizi au konsonanti za masine. Kuna konsonanti za kaakaa gumu. Kaakaa gumu ni gani? Kaakaa gumu ni kakwambia kwamba ni hiyo sehemu ambayo iko nyuma ya ufizi, nyuma tu ya ufizi. Konsonanti hizi ni kama gani? Konsonanti hizi ni kama cha, ni kama ja, ni kama nya, nya katika neno nyanya, ni kama sha katika neno shamba, na ni kama ya. Hizo ni konsonanti za kaakaa gumu. Alafu kuna konsonanti za kaakaa laini. Konsonanti za kaakaa laini ni kama vile ka, ni kama vile ga, nga, alafu ga, ga, sauti GH. Alafu kuna konsonanti za koromeo, au ni moja tu tutasema kwamba konsonanti ya koromeo, nayo konsonanti hii ni konsonanti ya h. Fuatilia pengine ile kazi ambayo nimeandika hapo nyuma, utaona kwamba hii kazi ni sahili sana na haikuhitaji pengine kuishughulikia kwa muda mrefu sana. Ni kazi ambayo unaweza ukaielewa kwa njia moja kwa moja. Ningependa kipindi hiki kiwe kifupi iwezekanavyo, ili pengine katika kipindi kitakachofuata tutaangazia mwainisho wa konsonanti kwa mujibu wa ule msepetuko au mtetemeko au hali ya nyuzi za sauti. Tafadhali usisahau kubonyeza kile kidude pale chini cha kujisajilisha, na ili nitakapowasilisha kazi hii ya pili utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuelewa. Uwe na siku njema. Shukrani.